Njoni wapenzi, tufanye shangwe, Mwokozi Bwana amefufuka. Viumbe vyote tufanye shangwe, Mwokozi Bwana amefufuka. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya, Mwokozi Bwana amefufuka. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya, Mwokozi Bwana amefufuka. Leo mapema amefufuka, Mwokozi Bwana amefufuka. Kaburi lake ameliacha, Mwokozi Bwana amefufuka. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya, Mwokozi Bwana amefufuka.
Dominika ya sita ya Pasaka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyekuja kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Utuhurumie, e Bwana. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani iwe kwa watu wenye mapenzi mema duniani kote. Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu, Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Peke yako Bwana, peke yako mkuu, ewe Yesu Kristo, pamoja naye Roho Mtakatifu milele yote. Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, utufanye tuzisherehekee kwa upendo moto moto siku hizi za furaha tunazoadhimisha kwa heshima ya Bwana mfufuka. Utujalie ili hayo tunayoyakumbuka katika liturujia tuyazingatie daima kwa matendo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile watu fulani walifika kutoka Yudea, wakawafundisha ndugu wakisema, msipotahiriwa kwa kadri ya sheria ya Musa hamwezi kuokolewa. Majadiliano na mabishano makali yakatokea baina yao na Paulo na Barnaba. Ikaamuliwa Paulo na Barnaba na wachache wengine wa kwao waende Yerusalemu kwa mashauri na mitume na wazee juu ya jambo hilo. Hapo mitume na wazee na kanisa lote waliamua kuchagua watu kati yao na kuwatuma Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Ndio Yuda aitwaye Barsaba na Sila, wote wawili walikuwa viongozi miongoni mwa ndugu. Kwa utumishi wao wakapeleke barua hii: mitume na wazee wanawasalimu ndugu wa huko Antiokia na Siria na Silisia za watu wa mataifa. Tumesikia ya kuwa baadhi ya watu toka kwetu wamefika kwenu bila agizo letu na kuwahangaisha kwa maneno yao na kuzitia roho zenu katika wasiwasi. Tumekuwa moyo moja katika kuazimia kuwachagua watu na kuwatuma kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila wawaambie kwa maneno tuliyowaandikia kwa barua, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila haya yaliyo ya lazima: msile nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu, msinywe damu, msile nyama ya wanyama walionyongwa, na mjiepushe na uasherati. Mkiepuka hayo, heri yenu. Wasalamu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya.
na kutubariki. Atuangazie uso wake, njia yake itambulike duniani, na wokovu wake katika mataifa yote. Haleluya. Mataifa na wafurahi na wakushangilie, kwa kuwa unawatawala kwa haki na kuwaongoza mataifa ya dunia, na kuwaongoza mataifa ya dunia. Haleluya. Watu na wakutukuze, Mungu, watu wote na wakutukuze. Mungu atatubariki, atubariki sisi na miisho yote ya dunia itamcha Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mmoja wa malaika alinichukua rohoni, akaniweka juu ya mlima mkubwa mrefu, akanionyesha mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Ulikuwa na utukufu wa Mungu. Ulimletea kama kito azizi, kama almasi yenye kuangaza mfano wa jiwe la kioo. Mji ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye mlango 12, na juu ya milango malaika 12 na majina yameandikwa juu yake, ndiyo majina 12 ya makabila ya Israeli. Upande wa mashariki una milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Ukuta wa mji una mawe na msingi 12, na juu yake yameandikwa majina 12 ya mitume 12 wa Mwana Kondoo. Sikuona hekalu mjini, kwa maana Bwana Mungu mtawala wa ulimwengu wote, pia Mwana-Kondoo ni hekalu lake. Hakukuwa na hitaji la jua wala mwezi kwa kuangamiza, kwani utukufu wa Mungu hukung'aza na taa yake ni Mwana Kondoo.
Neno la Bwana.
Shukuru Mungu.
Shangilio ya Injili. Alleluia, alleluia.
Alleluia, alleluia.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, asema Bwana, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Alleluia, alleluia, alleluia.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na neno mnalolisikia si langu, bali ni Baba aliyenituma. Hayo nimewaambia nilipokaa kwenu. Lakini Mtetezi ndiye Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia mimi. Amani nawaachieni, amani yangu nawapeni. Niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Mioyo yenu isihangaike wala isiogope. Mmesikia haya maneno yangu. Ninaondoka na nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Basi sasa nimewaambia hayo kabla ya kutukia kwake, ili msadiki yatakapotukia. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Tuko katika Dominika ya sita ya Pasaka, na kama mjuavyo tunakaribia sana sherehe ya Pentekoste. Ishara tosha kwamba tunakaribia Pentekoste ni kwa sababu masomo yameanza kuangaza na kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Katika somo la Injili, Kristu anatuambia katika Injili ya Yohane kwamba anayempenda Mwenyezi Mungu peke yake ndiye yule ambaye anashika neno lake. Kwa hivyo ni kupenda kwako Mwenyezi Mungu ndio kutafanya uweze kuwa yule ambaye anashika neno lake, na hakuna vile utashika neno la Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio kwa sababu hata Yesu katika Injili anatuambia kwamba anakaribia sasa kutoka, lakini atatutumia yule ambaye atapata kuambatana nasi. Anaambia mitume kwamba nitaondoka, lakini siondoki tu, bali ninawatumia yule ambaye atawakumbusha yale yote ambayo nimekuwa nikiyasema. Kwa hivyo kazi yangu ulimwenguni utapata kuendelea kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wakati ambapo tutaongea kuhusu Roho Mtakatifu katika kipindi cha Pentekoste, mtasikia tukisema kwamba Roho Mtakatifu ndiye yule peke yake ambaye ako tofauti sana kiasi, kwa sababu Mungu Baba tunamuona tunapomuona Yesu Kristo. Kwa hivyo Kristo tunamuona kwa maandiko na hata mitume walimuona. Mungu Baba tuliambiwa kwamba anayemwona Yesu amemwona Mungu Baba, lakini Roho Mtakatifu yeye haonekani katika umbo la kimwili.
Roho Mtakatifu anaonekana katika kuongoza wanadamu. Kwa hivyo Kristo anaposema kwamba anaondoka, yule ambaye atakuwa anatukumbusha wakati wowote akili yako inapoangaza neno la Mungu, wakati wowote akili yako au moyo wako unapoangaza kutendea mwenzako mema, jua ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi. Hautamwona, hautamguza, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa njia ambayo ni kwa njia ya mafumbo. Na ukiona kwamba uko na moyo sana wa kutaka kusikiza neno la Mungu, ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Na ukiona kwamba uko na ugumu katika kusikiza neno la Mungu, uko na ugumu hata kuja kanisani, uko na ugumu hata kuheshimu ibada ya misa, basi yaonekana kwamba haujaruhusu Roho wa Mungu yule asiyeonekana lakini ni mwenye nguvu aweze kufanya kazi katika maisha yako. Ndugu zangu, tunafundishwa kwamba tukiwa wale ambao tuko na uwazi kwake Mwenyezi Mungu na tunampenda Mwenyezi Mungu na tunampenda Roho Mtakatifu, tutakuwa wale ambao tunapenda neno la Mungu, tunapenda mambo matakatifu, tunapenda kutendea wenzetu mema. Na huyu Roho Mtakatifu ni mafumbo. Katika somo la pili tunaambiwa kwamba Yohane ako na maono, na maono yale ambayo maono ako nayo, ambayo Yohane ako nayo ni kwamba anaona ako katika hali ya kuonyeshwa makuu, na maono ni kwamba anaona mji mtakatifu wa Yerusalemu, na katika mji huu anaona kabila 12 za Israeli, anaona milango 12, anaona malaika 12. Na katika milango ile 12 aliyoona, 3 iko kusini, 3 kaskazini, 3 magharibi, 3 mashariki. Ni malaika anayemuongoza, malaika aliyekumbwa na Roho Mtakatifu, anamuonyesha matakatifu katika mji wa Yerusalemu. Alafu anaonyeshwa kwamba kwa maono haya hakuna taa unaowaka kama kawaida, hakuna haja ya taa ya kawaida, hakuna haja ya mwanga wa kawaida, bali kuna mwanga ambao unatoka kwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo Yohana anaona kwamba kuna mwanga unaotoka kwa mwana kondoo wa Mungu unaomsaidia kuona kabila 12, malaika 12 na pia milango 12, tatu zikiwa kama nilivyoeleza. Tatu katika Biblia humaanisha ukamilifu, 12 humaanisha ulimwengu mzima. Kwa hivyo yamaanisha kwamba yale ambayo Yohane anaona katika maono kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni mambo matakatifu yaliyokamilika na ni ya ulimwengu mzima, na yamaanisha kwamba Roho Mtakatifu anamuongoza katika taa ya Mwenyezi Mungu inayomulika kutoka kwa mwana kondoo wa Mungu, yule ambaye Yohana anamwambia ni mambo matakatifu. Na inamaanisha kwamba yule anayejizamisha ndani ya Roho Mtakatifu wakati wowote ule, taa ya Mungu itamuongoza, atakuwa naona mambo ambayo hata yeye mwenyewe anashangaa, lakini yatakuwa mambo ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu na yatakuwa yamekamilika kwa njia ambayo hata akili ya mwanadamu haiwezi kuelewa. Katika somo la kwanza kuna malumbano na mabishano. Kwa Kwa sababu wafuasi mitume wameanza kuhubiri habari njema ya Yesu Kristu, lakini kuna kizuizi kwa sababu Wayahudi wanadhani kwamba ili uwe mfuasi wa Yesu lazima utahiriwe. Wanasahau kwamba kutahiriwa ni mambo ya kimwili na si sharti utahiriwe ndipo uweze kuamini Yesu Kristu. Lakini kwa sababu kuna malumbano na mabishano, kuna kamati ya washauri ya mitume pale Yerusalemu. Wanakaa kuamua jambo hili kwa sababu Injili imeanza kuhubiriwa kwa watu wa mataifa, na wale watu wa mataifa katika mila na itikadi zao hawatahiriwi. Sasa imekuwa ngumu kufikia watu wa mataifa kwa sababu ya malumbano haya. Inabidi Petro aite mitume wengine waketi chini, na wanafanya uamuzi wa kipekee ambao hata wao wenyewe wanashangaa. Na ni kwa nini? Kwa sababu mitume husikiza sana Roho Mtakatifu katika maamuzi yao. Wanapotaka kufanya ushauri, wanapotaka kufanya maamuzi, wanauliza Roho Mtakatifu kwanza awamulike, kama vile Yohane alimulikwa, alipewa muliko wa kipekee, mwanga wa kipekee pale katika maono yale. Na wanaamua kwamba si lazima watu watahiriwe. Kwa hivyo wanaamua kwamba Paulo na Barnaba washikane pamoja na Yuda na Sila, waende wakasome barua ambayo inabeba maamuzi ya mitume walipoketi pale Yerusalemu, kwamba si lazima watu watahiriwe, lakini kilicho muhimu ni kwamba anayetaka kumwamini Yesu atahiriwe asitahiriwe si shida, lakini asije akawa yule ambaye ako na usherati, na asije akawa yule ambaye anakula nyama ya mnyama aliyenyongwa. Maamuzi ya Roho Mtakatifu. Wakristo wapenzi, Jumapili ya sita ya Pasaka, kanisa inatufundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ukitaka kufanya uamuzi, uliza Roho Mtakatifu akusaidie. Ukitaka kupata kazi, ukitaka kutafuta kazi, uliza Roho Mtakatifu akuulize ni kazi ipi itakayokupa furaha. Ukitaka kupiga kura, uliza Roho Mtakatifu kabla ya kutumbukiza kura kwenye debe. Uliza Roho Mtakatifu, kiongozi bora ni nani? Roho Mtakatifu akuongoze, uandike pale, tumbukiza kwenye mkebe. Ukitaka kuolewa, ukitaka kuoa, uliza Roho Mtakatifu akuambie nani anafaa niwe naye katika hali ya familia. Ukitaka kupata mtoto, uliza Roho Mtakatifu kama wakati umefaa wa kupata, kama ni wakati uliofaa wa kupata mtoto. Najua nyinyi huamua tu na akili. Kama ni mtoto chubulu, mumepata. Kama ni kura mnapiga tu pap, umepiga kura. Leo neno la Mungu latufundisha, uliza Roho Mtakatifu kwanza kabla ya kuamua. Utakuwa katika hali ya furaha. Mitume walipoamua kwa mwangaza ule wa Roho Mtakatifu, ulikuwa uamuzi wa kipekee. Uliza Roho Mtakatifu kabla ya kuamua. Ndio kwa sababu kazi hazitunufaishi. Familia tulizonazo tunalumbana tu. Viongozi tuliowachagua, tuliowapigia kura, wanatunyanyasa tu, kwa sababu uamuzi wetu hakukuwa na Roho Mtakatifu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapendwa, tukiwa tumekusanyika pamoja kuadhimisha Ekaristi, tumwombe Baba asikilize sala na maombi tunayoweka mbele yake kwa niaba ya kanisa na ya kila kiumbe.
Kwa imani tuseme, sikiliza sala zetu.
Sikiliza sala zetu.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu, maaskofu na waklero wote, ili kwa kufuata mfano wa Bwana wasaidie wabatizwa kushinda uoga na wasiwasi wanapowaongoza kwenye ushirika wa kina na Bwana mfufuka. E Bwana, kwa huruma yako
Sikiliza sala zetu.
Kwa ajili ya Wakristo wote, ili kama ile jumuiya ya Wakristo wa kwanza waweze kusikilizana, kujadiliana kwa njia ya kujenga na kujiruhusu kuongozwa na Roho wanapokumbana na changamoto na nyakati ngumu. E Bwana, kwa huruma yako.
Sikiliza sala zetu.
Kwa ajili ya viongozi na wasimamizi wetu, ili kwa kushinda aina zote za migawanyiko na matatizo wadumishe daima uelewano wa kweli wa kudumu katika jamii yetu. E Bwana, kwa huruma yako.
Sikiliza sala zetu.
Kwa ajili ya jumuiya yetu iliyokusanyika hapa siku ya Bwana, ili tushinde uoga wa aina yoyote, tukue katika upendo wa Kristo, tushike neno lake na kufungua mioyo yetu kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. E Bwana, kwa huruma yako.
Sikiliza sala zetu.
Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. E Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii, wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema, na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu, hasa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristo, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu Tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani, ubinadamu wetu na ulimwengu wote, katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni. Neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele.
Baba wa amani, unatamani mataifa yote yamwamini Kristo yapate kuokoka. Tujaze Roho wako atakayetufundisha kweli yote na kutupa nguvu ya kutoa ushuhuda wa ufufuko wa mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Offertory hymn on page 272, hymn 551. Utukuzwe ewe Baba Mungu, utukuzwe, haleluya. Kwani Yesu mfufuka ametualika, haleluya, haleluya. Utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya, haleluya. Utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Tumepokea mkate, mazao ya mashamba, haleluya. Ndiyo alama kwetu ya wema wako, haleluya, haleluya. Utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya, haleluya. Utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Ni tunda la bidii ya mkono na ya moyo, haleluya. Jalie iwe kwetu chakula cha uzima, haleluya, haleluya. Utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya, haleluya. Utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote.
E Bwana, zipae kwako sala zetu pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili tukiisha kutakaswa kwa upendo wako tuwe tunastahili kuzipokea sakramenti za huruma yako kuu, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye kwa sadaka ya mwili wake alikamilisha kafara za zamani katika ukweli wa msalaba, na kwa kujikabidhi kwako kwa ajili ya wokovu wetu alijidhihirisha kuwa kuhani, altare na mwanakondoo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika Wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza utukufu wako, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Daudi na Simoni Petro na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako John Martin na Elkana uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba tuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Amani ya Kristo.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoe dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za ulimwengu, tutujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu,
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona.
Hymn number 340 on page 199. Nawapa amri, amri pendaneni, kama vile mimi nilivyowapenda nyinyi, nanyi pia pendaneni, kama vile mimi nilivyowapenda nyinyi, nanyi pia pendaneni. Wapenzi na tupendane, pendo latoka kwa Mungu, na pia mpendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Tupendane.
Wapa amri, amri pendaneni ase kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni, mpendane. Nawapa amri, amri pendaneni, kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni. Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristo initakase, Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayetutengeneza upya kwa uzima wa milele katika ufufuko wa Kristo, uzidishe kwetu tunda la sakramenti ya Kipasaka na ututilie moyoni nguvu ya chakula hiki cha wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Karibuni nyote katika matangazo yetu, ikiwa ni Dominika ya 6 ya Pasaka. Jumapili ijayo ni Jumapili yetu ya zaka, ya kutoa zaka au fungu la kumi. Bahasha za zaka zipo kwenye viti vyetu na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka zako kupitia njia ya M-Pesa. Paybill number 527500. Mungu abariki kazi ya mikono yenu na familia zenu. Leo kikundi cha Holy Family Minor Basilica Self-Help Group kinafanya uhamasisho kuhusu huduma zao na pia kinasajili wanachama wapya nje ya kanisa. Tunawahimiza Wakristo wetu kujiunga na kikundi hiki ili kujiendeleza. Kwa maelezo zaidi tembelea meza yao nje ya kanisa. Leo kikundi cha Sacred Heart of Jesus kinasajili wanachama wapya. Mafunzo kwa wale ambao wamejisajili kujiunga kikundi hiki yataanza leo baada ya misa ya saa 5:30 asubuhi. Tembelea meza yao nje ya kanisa. Wiki hii tutasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Filipo Neri kesho Jumatatu. Pia tutasherekea sikukuu ya maamkio ya Bikira Maria siku ya Jumamosi. Leo watoto wetu wa PMC watahudumia kwenye misa ya saa 3:30 asubuhi. Pia watakuwa na commissioning yao kwenye misa hiyo. Nyote mwakaribishwa. Mwezi wa 5 ni mwezi wa Mama Maria. Sote tunahimizwa kusali Rozari Takatifu kibinafsi, katika familia zetu na katika jumuiya na vikundi vyetu. Tumeandaa semina ya pili ya mwaka wa Jubilei ya matumaini itakayofanyika Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana kwenye ukumbi mkuu. Tumeandaa hija nyingine kwenye nchi ya Uganda na Rwanda. Tutatembelea Namugongo Martyrs Shrine na Our Lady of Kibeho Shrine kuanzia tarehe 11 hadi 17 mwezi wa 8. Usajili unaendelea kwenye ofisi ya parokia. Siku ya mwisho Ya kujisajili ni tarehe 30 mwezi wa 6. Bahasha za Pasaka zipo kwenye viti vyetu na kwenye pigeon boxes. Chukua bahasha na uirudishe na matokeo yako. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Mafundisho hayo hufanyika kila siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni. Wazazi wanashauriwa wachague majina ya watakatifu ambayo yanapendekezwa na kanisa. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Tunasajili darasa jipya la katekisimu la watu wazima. Hii ni kwa ajili ya watu wazima wanaotaka kupokea sakramenti ya ubatizo, Ekaristia Takatifu na kipaimara. Pia Wakristo wanaotaka kujiunga na kanisa Katoliki kutoka makanisa mengine na Wakatoliki wanaotaka kuanza tena kupokea Ekaristia Takatifu wanapaswa kujiandikisha kwa ajili ya darasa hili. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Tangazo la upadirisho. Tunatangaza kusudio la kupewa daraja ya upadirisho kwa Shemasi Kelvin Otieno Okeyo anayefanya kazi hapa kwetu Holy Family Minor Basilica. Ni mwanaye marehemu Benjamin Okeyo na marehemu Rukia Anyango kutoka parokia ya St. Paul's Chapel, Nairobi. Ikiwa kuna mtu yeyote anajua sababu yoyote mtahiniwa huyu hapaswi kupewa daraja la upadri, amjulishe baba parokia. Tangazo kutoka kwa askofu wetu Filipo, na nitasoma kwa Kiingereza. His Grace Philip Anyolo, the Archbishop of Nairobi, invites you to a dinner in support of the beatification process of the Servant of God, Maurice Michael Cardinal Otunga, to be held on Friday, 30th May 2025 at the Consolata Shrine, Allamano Center. A donation of 5,000 or more will be required on the material day. Mwisho wa matangazo. Ningependa sasa kualika Wakristo wote ambao wametoa fungu lao la kumi ama zaka zao mwezi huu wajongee hapo mbele kupokea baraka kutoka kwa padri wetu. Pia watafuatiwa na Wakristo wote ambao wamesherehekea siku yao ya kuzaliwa mwezi huu wa 5. Asante, Mungu awabariki na mkuwe na Jumapili njema.
Almighty and gracious God, we pray for your blessing today as we come to give you our tithes and offerings. We ask that you would bless us in return. Cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, We know that you promised to bless us financially so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today. We pray this through Christ our Lord.
Amen.
Asante sana. Mwenyezi Mungu, hawa ni viumbe vyako ambao wanakushukuru kwa ajili ya kuzaliwa mwezi huu miaka tofauti. Kwa kukushukuru, uwajalie amani, furaha na uwakinge na maovu maishani mwao, na uwajalie waweze kuwa wale ambao wanafanikiwa kwa ajili ya kukutolea shukrani. Uwabariki na pia ubariki familia zao na wapendwa wao. Haya yote twaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian.
Kwa hiyo tunamshukuru Padre Samson kutuongoza katika misa hii, na vile vile tangazo ambalo limefanywa hapo mwisho concerning the dinner in support of the beatification process. It will take place next Friday and it will begin at 6:30 at Consolata Shrine, Allamano Center. We are all called to support this process as we look forward for the servant of God to move to the next stage. It is required that we make a donation of at least 5,000 to support in the process, and we are all welcomed to that dinner together with our bishop.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama yetu, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Wakati wa majaribu mwombezi wetu ni Maria mama yetu. Wakati wa mashaka kimbilio letu ni Mama Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria,